Tafadhali subscribe.
Mtazamaji wa KSTV, kupitia kipindi cha Gospel Time, tuko katika kanisa la RGC kwa mchungaji Mwamuzi. Tumekuja kwa ajili ya kushiriki sherehe yake ya miaka 3. Tuko na mapacha wa Yesu hapa. Tupe voko kidogo hapa.
Rudi nyumbani wewe, oh, rudi nyumbani, oh, Baba anakutafuta, Baba anakuulizia we, umekwenda wapi we? Ah, umejificha wapi we? Ni nini kimekudanganya? Ah, oh, mpaka ukaondoka nyumbani wewe. Nyumbani kwa Baba kuna utajiri mwingi. Hey, nyumbani kwa Baba kuna uzima tele. Nyumbani kwa Baba kuna kila kitu. Rudi, rudi wewe.
Basi, basi, basi. Vipi, mmesharudi? Wanaitwa mapacha wa Yesu. Naam, niliwahi kusogezea watumishi wa Mungu hawa, wanaimba, wana kibali cha Kristo Yesu. Naam, siku ya leo yale maswali yenu, mapacha Yesu wako wapi? Ndio hawa hapa. Nini ambacho umewaandalia watazamaji sasa kwa sasa hivi?
Ya, tumewaandalia vitu vizuri sana.
Album ngapi?
Tuna album moja tu, lakini hiyo album wimbo unaowakilisha unaitwa Safari, lakini humo ndani tu kuna nyimbo zingine ambazo zinawakilisha pia.
Wimbo unaowakilisha
Kuna wimbo tumemshirikisha Anset Mtati huko kwenye albamu hiyo. Kuna wimbo tumeimba na mtumishi wa Mungu Emmanuel Mgogo huko ndani humo, unaitwa Siku Njema.
Ndio.
Watu wasubirie tu, wakae tayari, vitu vizuri vinakuja vingi vingi sana.
Yes.
Yeah, vitu vingi sana.
Kupitia kipindi cha maswali na majibu niliwahi kuwahoji, mkaniambia as soon as possible 2021 nitakuta mashemeji. Vipi mapacha wa Yesu tayari washavutia ndani bwana?
Bado, bado
Bado tusikilize.
Bado kidogo na njaa.
hatujaoa bado.
Mlinidanganya.
Ah, no.
Waliambiwa wataoa 21.
Wala mimi sijasema kitu kama hicho.
Wamekana.
Hatukusema kitu kama hicho.
Hatujataja mwaka.
Hawakusema.
Ah, mtazamaji nenda kasachi kaangalie kama tuliongea kitu kama hicho basi tuhukumiwe, lakini
Okay, vipi mshapata lakini mchumba tayari, wachumba Yesu,
Mchumba bado.
wachumba ndo tuko kwenye njia tunawatafuta.
mnawatafuta?
Tulikuwa tuko busy kwanza na kutafuta nyimbo za kuwafurahisha.
Anatazama huyo, anasema anaweza kanifaa, nimeingia kwenye maombi miaka 10 sasa hivi.
Ah, inategemea. Hauwezi kujua Mungu anakupa vipi mtu wako.
Hebu muangalie, mwambie niko tayari kama Bwana amekuonyesha mimi ni sawa, mwambie.
Inategemea, ni makubaliano. Kama umenipenda na mimi ukaja nikakupenda na tuka.
Tafadhali subscribe.